The next 6 months.
Viongozi wa chama cha UDA wanadai kuwepo kwa mzozo mpya wa kisiasa katika kambi ya upinzani ambayo huenda ikamtikisa kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na kuwa kuna njama fiche ya upinzani kumsaliti kinara huyo. Wakizungumza huko Makueni, wamemshauri Kalonzo kujiunga na serikali mapema kabla ya kutemwa na washirika wake. Viongozi hao wanadai kuwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ana mpango wa kumpuuza Kalonzo, huku akikosoa vikali matamshi ya Gachagua kuhusu sekta ya utalii. Mwanahabari wetu Steven Nzioka na maelezo zaidi kwenye taarifa ifuatayo.
Siasa likiendelea kupanda nchini, viongozi wa mrengo wa serikali wamefunguka na kudai kuwa dalili zote za usaliti dhidi ya Kalonzo Musyoka zimeshakomaa na ni masuala ya muda tu kabla ya kiongozi huyo wa Wiper kujipata kwenye njia panda ya kisiasa. Wanasiasa hao wamesisitiza kuwa licha ya tajriba kubwa aliyonayo Musyoka, hakuna mazungumzo yoyote ndani ya upinzani yatakayomfaa.
Hawa jamaa tayari wamempangia, ndio wameanza kuongea ile mambo wanasema ati kwamba wanataka yule ambaye ako na pesa nyingi na kwamba hawataki yule ambaye ako na experience na umri mkubwa. Hiyo ni kusema kwamba hawataki Kalonzo. Tunataka tumuulize Kalonzo mara ya pili tukiwa hapa, kabla mlango ya William Ruto ijafungwa, njoo tufanye kazi pamoja.
Lazima muangalie isije kukaa ile Waswahili wanasema kanga wachongo kuchakuria wale wazima. Yaani yule kanga yeye hana macho. Sasa akichakura na mwaga mwaga, lakini wale wako na macho ndo wanakula. Sasa Kalonzo asiwe hivyo.
Wakizungumza eneo la Kiaoni, Kibwezi Magharibi, viongozi hao wameendeleza mashambulizi dhidi ya kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, wakimshutumu kwa kile wanasema ni kuendeleza siasa za migawanyiko na ukabila.
Ukiangalia wale marais wote walikuwa, ukiwauliza nini walifanya hapa Kibwezi, watakuambia nini? Hakuna. Si ni kweli? Ukiwaambia nini walifanya kule Northeastern, hakuna. Ukiambia nini walifanya kule Pwani, hakuna.
Kauli ya hivi karibuni ya Rigathi Gachagua iliyowasihi watalii kutozuru Kenya ikitajwa kama isiyo ya uzalendo, huku akionya kuwa matamshi hayo yanalenga kuhujumu sekta ya utalii hususan katika ukanda wa pwani ambako maelfu ya wananchi wanategemea sekta hiyo kujikimu.
Juzi mumesikia Riggy G akisema ati wale watalii wasije tena Kenya, wale investors wasije tena Kenya. Wale watoto wetu ambao wanafanya kazi kwa mahoteli walikuwa waende wapi? Wale watu wetu wa Kenya ambao wanafanya kazi katika mambo yote ambayo yanahusika na mambo ya utalii walikuwa waende wapi? Shame on you, Riggy G.
In 2022 ile pesa tulikusanya kupitia tourism was $1.2 billion. Saa hii mwaka uliopita tulikusanya $2.3 billion kwa sababu ya utalii, na imetuwezesha tukasonga kama nchi. Alafu anasema watalii wasije Kenya.
Steven Nzioka, KTN.
Shukran.